E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fred Vunjabei. Tuko hapa na Fred Vunjabei kwa mwanadada Sanchi Sanchoka Suraya. Sanchi Sanchoka au unaweza ukamwita Suraya. Kuna picha za Suraya hapa ambazo aliweza kuziposti picha tano katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mapaja nje nje. Mtoto alikuwa bwana kashageukia upande wa dini, lakini naona huko upande wa dini umemshinda, so ameamua kurudi mjini, na hiyo yote ni kwa sababu anasema aliyekuwa bwana wake aliyekuwa anamweka mjini hayupo uraiani, yupo jera. Kwa hivyo binti akaona hapana, wacha nirudi mjini kwa sababu nitakufa na njaa. Kwa hivyo amerudi mjini bwana. Sasa baada ya kurudi mjini kidogo vitu vimekuwa ni vingi kweli kweli. Picha ambazo anaziposti na nini, watu wanasema kwamba ise Queen mwenye jiji amerudi mwenyewe, Queen wa jiji amerudi kazini. Mange Kimambi anakuambia amerudi kwa soko. Unaona bwana, Mange anakuambia karudi kwa soko. Sasa hapa ni kwamba Sanchi aliweza kuposti hizi picha mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Anaficha sana vidole vyake vya mguu kwa sababu walimcheka sana mara ya kwanza kwamba vidole, kuna kidole kimoja kile kidole gumba sijui ni kirefu kweli kweli. Unaona bwana. Sasa hapa mwishoni baada ya kuwa ameposti hizi picha zake, mwishoni akaja akasema anayetunzwa tunamjua, anayejitunza pia tunamjua, diet tunaijua na mwili wa stress tunaujua, na wa Uturuki au Mloganzila tunaujua pia. Anayetunzwa tunamjua, anayejitunza tunamjua pia, diet tunaijua na mwili wa stress tunaujua, na wa Uturuki au Mloganzila tunaujua pia. Kwa hivyo yeye huyu mrembo hajapita huko, hajaenda Uturuki wala Mloganzila. Yeye ni natural, wanaita ni natural body. Haya bwana, hapa alafu akaja akasema ni soft girl Ella. Anasema very cute, very demure. Baada ya kuwa amesema hivyo Vunjabei akajitokeza hapa, tajiri ambaye anasema wanawake wanabidi wapewe pesa. Wanaume tutafuteni hela, wanawake zetu tuwape hela. Mademu wanapenda pesa, hata bila kuombwa. Toa hela mzee baba, tafuta hela kwa sababu watoto wazuri wanapenda hela. Fred Vunjabei, tajiri mfanyabiashara, kama amejitokeza hapa kwa huyu mrembo Suraya katika pitapita zake za huku na kule mawindoni, watu wanasema akiwa mawindoni, Fred Vunjabei akabidi comment hapa kwa Suraya kwa kumwambia kwamba hivi unaitwaga nani sister? Hivi unaitwaga nani sister? Alafu akaweka ki-emoji kama cha ku msevu kwenye PC yake. Hivi unaitwaga nani, unaitwaga nani sister? Alafu akaweka pale ki-emoji kama yuko ana type type kwenye PC, manake asevu jina lake. Sasa Suraya Sanchi World akaja akamjibu Vunjabei kwa kumwambia kwamba nipe jina brother, nipe jina brother. So manake Suraya hajataka kujitambulisha kwa Fred Vunjabei, bali Vunjabei ampe jina ambalo Vunjabei anaona litamfaa mtoto mzuri kama Sanchi World. Watu wanasema kwamba Vunjabei apitwe na watoto wazuri mjini. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnaitana sister na brother vipi? Akaja akasema Vunjabei acho malaya oa kaka. Huyu akaja akasema Vunjabei kutongoza na kwamba Vunjabei akatongoza na ameshakubaliwa tayari kwenye comment. Huyu akaja akasema kwamba Vunjabei na ukinichekea tu kwamba na akinichekea tu ashatafunwa. Anasema ni Diamond Platnumz verse. So huyu hapa anasema Vunjabei ni kama Diamond Platnumz alivyosema katika verse yake, sijui kwenye wimbo gani, kwamba demo akinichekea tu tayari kashatafunwa. Huyu akaja akasema kwamba kamtagi Vunjabei alafu akaweka emoji za moto. Mwingine akamtagi Vunjabei akanyosha mikono juu.
Yakaja akasema kwamba masista wako Roma kaka. Vunja Bei. Kwa sababu kwamba Vunja Bei haina haja ya kumjua tena mkuu. Kashasema mdogo wako. Huyu akaja akasema pia kwamba Suraya nyama nyingi, kilo 150. Nyama nyingi, kilo 150. Huyu akaja akasema Fred Vunja Bei huyu mtoto anaitwa Sanchi au Sanchoka. Huyu akaja akasema kwamba Fred Vunja Bei unamendea mzigo. Aise. Kwamba Fred Vunja Bei anamendea mzigo. Huyu akaja akasema kwamba Vunja Bei anasema kwamba attracted beautiful Suraya. Huyu akaja akasema kwamba Vunja Bei kijana unapenda chini sana kuliko kula. Huyu akaja akasema Vunja Bei brother, kwa uzalendo wa huyu binti tumuite Apple au zabibu. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie akuite ndete. Mwambie akuite ndete. Huyu akaja akasema nyie ndo mnafanya Harmonize alimbikize madeni jamani. Nyie ndo mnafanya Harmonize alimbikize madeni jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, ila wewe mwamba. Kwa sababu kwamba huyu baada ya kugundua kuna Harmonize ndio maana karudi huko. Kwamba bwana Suraya baada ya kugundua kwamba kuna watu kama kina Harmonize Konde Boy mjeshi, ndio maana akaamua kurudi kwa soko. Huyu akaja akasema kabisa na atakuwa ana madeni ya kupenda sana eti njia isiyofaa. Huyu akaja akasema kwamba no, kiboko ya wadada wote huko Insta Suraya. Maua Sama hapa akaja akasema kuda dada dek kituo G no mahangaiko nyie, alikuwa Sanchoka World, akaja Suraya furu shungi, sasa hivi amerudi kuwa Sanch. Kwamba alikuwa Sanchoka World, akaja Suraya furu shungi, sasa hivi karudi kuwa Sanch World.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.